Karibisha katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, ambapo wenyeji Tanzania Prisons wanakaribisha Kagera Sugar. Asalamu alaikum popote pale ulipo, amani, upendo na mshikamano viwe pamoja nanyi nyote. Kinachotakiwa kwa sasa ni kuongeza sauti tukujua ili mtanange huu wa mapema saa 8 kufahamu ni nani ambaye atamwadabisha mwenzake. Michezo iliyopita kila mmoja akipata alama moja, isipokuwa tu kwenye ufungaji kidogo, alhamdulillah kwa Tanzania Prisons ambao wenyewe walipata magoli mawili, lakini walifungwa pia mawili.
Ya, unajua Kabombe, lazima visasi viwepo, na hizi timu zinapokutana katika uwanja wa Sokoine mambo huwa ni magumu kweli kweli. Tokea wakati wanatafuta nafasi za kupanda Premier League, timu hizi zilikuwa na upinzani wa hali ya juu sana, na nategemea kuona mechi yenye upinzani wa hali ya juu katika uwanja wa Sokoine hii leo.
Tanzania Prisons kikosi chao hakina mabadiliko makubwa sana ukiangalia na mchezo uliopita, lakini bila shaka ni kutokana na kwamba hawakufanya vibaya sana, japo walipata sare ya goli 2-2 dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa kauli ya Masau Bwire ni kwamba walipapasana sawa kwa sawa, lakini kwa upande wa Kagera Sugar pia mabadiliko si makubwa sana kama ambavyo kocha alisema. Nasubiria tu kipenga cha mwamuzi kutoka mkoani Pwani, Ahmed Saif, yeye ndo atakuwa akizitafsiri zile sheria. Kati line 1 atakuwa anasaidiwa na senior assistant referee line 1 Hamisi Changwalu, na pembeni kule atakuwepo mwanadada Consolata Lazaro kutoka jijini Mwanza. Kina mama wako vizuri tu kwenye uamuzi, kadri miaka inavyozidi kwenda wanazidi kuongezeka. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena, nikukaribisha mara nyingi, bila shaka napenda uendelee kukaa hapo. Basi endelea kushuhudia mtanange huu kutoka uwanja Sokoine hapa jijini Mbeya. Pascal Kabombe jina langu, niko hapa na Charles Makwaza kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunakujuza kile ambacho unakishuhudia kwenye runinga yako. Nurdin Chona nyanyua juu, namna gani Asukile nafasi tayari, kipenga kimesikia kwamba ni offside. Ndio Benjamin Asukile alikuwa tayari, na mwanadada Consolata Lazaro kutoka Mwanza akasema hata usintie lawamani, kana yeye na waziri ndio hivyo. Mpalile kaitupia ndani kule, gonga kichwa kile kilipimwa kile, uzuri tu goalkeeper akathibitisha, ikamsaidia. Kona kona juu juu, Jumanne amesukuma, Jumanne Alfadhili Dinchona Nyoso, kona wanapata Tanzania Prisons, pigwa ndefu ile, Ibata alikuwa yuko peke yake. Basi tu utulivu kidogo umekuwa si mzuri kwa Ramadhani Ibata. Hivi ndivyo ambavyo alionekana akiwa peke yake kijana Ramadhani Ibata. Marking haikuwa nzuri. Hassan Kapalata anaibetua ndani ile, Benjamin Asukile bado tulivu hujakaa sawa sawa kwa Tanzania Prisons,
Ya, Benjamin Asukile ni mzoefu na alafu yeye ni mchezaji ambaye anafiti katika maeneo yote. Ukimpanga popote Benjamin anacheza vizuri, tena vizuri sana. Na unaona katika mawinga kwa unamuona ametumika yeye winga moja na winga moja Kimenya katika lango la timu zote mbili. Kwa hiyo bado hali si ya kutafuta goli kusema ukweli.
na ni faulu anapata tena Tanzania Prisons, kwa ni jambo ambalo huwezi fanya chochote. Salum Kimenya anapiga shuti la moja kwa moja, anacheza, inagonga mwamba ile, inagongea ndani, wanaandika goli Tanzania Prisons. Bila shaka walikuwa wanasubiri tu matangazo ya rejee waweke kimiani, na anaweka kimiani Salum Kimenya, anachomekea vizuri sasa kwa ajili ya kwenda kufanya mambo pembeni kule. Mwendo wa kisharobaro, faulu ya moja kwa moja na kwenda nyavuni.
Ya, unaona Kimenya jinsi ambavyo anaweza ni specialist wa mipira hii iliyokufa. Mara nyingi ikitokea kona, ikitokea mipira iliyokufa wanamtumia sana Salum Kimenya katika kuipiga. Anaipiga katika mazingira mazuri. Angalia hapo jinsi alivyopiga kevu. Saidi Kipao anakwenda tayari ameshachelewa. Lakini hali kama hivyo, lakini mwache aweze watajisahau hao mabeki wa Tanzania Prison, hali inaweza kuwa tofauti kabisa.
Rejeshiwa goalkeeper Aaron Kalambo. Si vibaya kujiamini lakini Na dakika 45 zimemalizika, Tanzania Prisons wakienda kupumzika na mtaji wa goli moja, mtaji mzuri kwao kwa kwenda wa kuanzia. Kwenye kipindi cha pili tukiwa tumerejea sasa kwa ajili ya kukamilisha dakika zile 90. Kumbuka nisi tunamalizia dakika 45 zilizobakia hapa jijini Mbeya, ambapo Tanzania Prisons wa Jela Jela original wenyewe wakiwa wanawakaribisha vijana wa Kagera Sugar wana Nkurukumbi Niyo ya Zaire Mainda kutoka kule mkoani Kagera, wilaya ya Misenyi. Na kipindi cha pili ndio hicho kimeanza. Niko hapa na Charles Makwaza mwalimu, nami ni Pasco Kabombe. Karibu sana, tumalizie dakika zilizosalia hizi ambazo bila shaka zitakuwa ni nzuri na kutambua nani ataibuka mbabe mbele ya mwenzake. Walovaa jazi nyeupe ni kukumbushe, au ni Tanzania Prisons, na wenye kijani ni Kagera Sugar. Nafanya hivyo makusudi kwa sababu kijani mara nyingi ndio jezi ya nyumbani ya Prisons. Sasa isije kukanganya ukaona kama anataja wachezaji wa timu tofauti, kumbe ndivyo. Majidi Hamisi, Mangoma Selemani, Jafet Makarai. Jafet anaamua kuingia nao, jaribu mwenyewe shuti ile anakwenda nje, goal kick. Inaonekana ni namna ambavyo wameanza kwa kasi, kama wanataka kusawazisha mapema mapema dakika za mwanzoni mwanzoni. Aingia nao Ali Ramadhani, mchezo wa foul. Ali Ramadhani, tuone yeye atafanyaje. Yeye kaianzisha pembeni. Mangoma kapita nayo, anaingia nayo. Alikuwa tayari amekwisha kuotea kibendera cha mwanadada Consolata Lazaro kutoka Mwanza kilikuwa tayari kiko juu, akifaidika kwa mwenzake kurusha vibaya. Majidi Hamisi kaichopu ndani ile, offside. Selemani Mangoma kwa kwenye kikosi cha Kagera cha under 20, kituo cha Kagera Bukoba pale. Natangulizwa mbali kule ndani, kibendera kiko juu cha mwanadada Consolata Lazaro. Salum Kimenya jaza ndani ile, offside tayari. Jumanne Alfadhili
Ile inakuwa na faida kubwa sana katika kumalizia, lakini waliwahi kutoka kwenye ukuta wa timu pinzani, matokeo yake tena wawili. Kwa hiyo angemwachia ingekuwa afadhali, kwa sababu Mpalia alikuwa ametoka mbali kidogo.
angemwachia kidogo Laurent Mpalile angalau. Tafanya nini Jafet Makarai? Mwamuzi anaamuru ni foul. Kazuiwa Jafet Makarai. Aliingia ile Nurdin Chona. Akumiliki mpira, aliingia kwenye njia ya mtu ambaye alikuwa na mpira. Selemani Mangoma alitaka kupiga moja kwa moja. Mangoma najaza ndani kule, Mangoma toa nje, Nurdin Chona.
Kwa hiyo hakuna usahihi wa jambo lolote lile.
Luhende kajitangulizia moja, cheza maridadi sana ile. Ali Ramadhani anaingiza ndani kule, ka uzuri Mwasote anauondosha. Mwaita Gereza tafanya nini? Jaribu Ali Ramadhani, lakini bado iko na nguvu. Tik-tak ile maridadi kwenda nje, lakini hata hivyo filimbi ishasikika.
Fadhili, kwa sababu huwezi ukapiga mpira tiktaka alafu mtu akaweka kichwa, inakuwa ni faulu moja kwa moja.
Mangoma, Ali Ramadhani kainyanyua ndani kule, tangulizwa tena. Selemani Mangoma anajaza ndani huku, toa nje Jumanne Alfadhili kwenda kupiga kona Kagera Sugar. Selemani Mangoma jaza ndani huku, ndosha Salum Kimenya. Majid Hamisi, David Luhende anatafuta namna ya kupita, penyeza nzuri ile, lakini mawasiliano hayakuwa sawa sawa. Michael Ismail nga kichwa ile Kapera Ramadhani. Selemani Mangoma, pengine shambulizi hili watapata chochote. Jaza ndani huku Mangoma, gonga kichwa kile, Wanapata goli maridadi ile, walichanganyana pale Mwasote na golikipa wake Kalambo, ikawekwa kichwa cha moja kwa moja na mkongwe Paul Ngalyoma.
Kalio.
Wanapata goli moja Kagera Sugar, angalau unaweza kuwarudisha mchezoni kwa dakika kama 7 hivi na sekunde zilizobakia.
Msingi wafanye pressing kubwa waweze kuona namna gani wanaweza wakaequalize. Sare wanaweza wakaipata, lakini natakiwa juhudi kubwa wazifanye. Kama mkongwe alishasema Kabombe kwamba George Kavila, Paul Ngalyoma ndio wachezaji pekee waandamizi wa Kagera Sugar waliobaki kwenye timu hivi sasa. Na leo anajaribu kuwaonyesha vijana kwamba nini, ameingia muda mchache uliopita lakini anapata matokeo katika dakika kama hii.
Juma Saidi Nyoso, David Luhende, pambana Kapera Ramadhani, anaika 1-2 tena, Ramadhani Kapera, 2-2, 2-2. Kijana ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Peter Mwalyanzi, Ramadhani Kapera anaisawazishia Kagera Sugar ndani ya muda mchache tu, ndani ya dakika 3 anapata magoli mawili Kagera Sugar.
Dakika chache hizi, dakika 85 wanasawazisha goli Kagera, kitu ambacho kwa kweli wamefanya jitihada kubwa sana. Wako uwanja wa ugenini, lakini utulivu wao unafanya waweze kusawazisha goli dakika hii ya 85.
Dakika 3 magoli mawili. Kama wanafanya makusudi hivi kwamba watu wacheze wenyewe watafunga dakika za 80 hivi. Wakati mwingine kama uko upande wa pili na kera kweli kweli, yani mmecheza we wote wa Prisons basi wanamuita mzungu. Amesukumwa Salum Kimenya. Kimenya jaza mpira ndani kule, kaa uzuri Majid Hamisi, Ndoshali Ramadhani, Selemani Mangoma kwa na faida kwake mwalimu alivyomsikia akamsogeza mbele. Ngalyoma inazidi kwenda tu ile offside, ndio iko offside Jafet Makarai. Na dakika 90 zimemalizika mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Kagera Sugar. Kwa mara ya pili Tanzania Prisons wakipata sare ya goli 2-2.
Naam, hatimaye mtanange ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kati ya wenyeji Tanzania Prisons dhidi ya Kagera Sugar Wanankurukumbi umemalizika kwa timu zote kugawana alama 1-1 katika mchezo mzuri kabisa ambao umepigwa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Na tayari niko na makocha wa timu zote mbili, nikianza na kocha mgeni Mecky Maxime, pengine atatuambia mchezo wenyewe kiufundi anauzungumziaje mchezo huu wa leo.
Kwa kweli kiufundi mchezo leo ulikuwa mgumu kwetu. Ulikuwa mgumu kwetu na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili niwashukuru wachezaji wangu kwa sababu wamepambana mpaka tumeweza, lakini leo game haikuwa yetu.
Kuna wakati nilikuwa ukilalamika sana hasa mipira ikiwa inapigwa golini, maana kipa akiwa akitoka, pengine tatizo lilikuwa ni nini pale?
Unajua sisi tulichoongea hawa watacheza na wao wamekuja kukifanya kile kile. Unaona? Lakini sasa tukawa yani tumeshajua watafanya kitu gani, lakini tukawa na sisi yani kama tumejichanganya hivyo, unaona? Lakini ndio mambo ya mpira. Unajua mtu akiwa mle ndani umemwelekeza nje ndio tension za mpira zinavyokuwepo. Lakini kikubwa tunashukuru tumepata pointi, tutajipanga na mechi inayokuja.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.
Naam, huyo ni kocha Mecky Maxime, kocha mkuu wa timu ya Kagera Sugar, lakini naye kocha mwenyeji hapa Mohamed Abdallah Bares atatuambia pengine kiufundi ametazamaje, na wameanza kwa kupata magoli mawili ya haraka haraka, lakini matokeo yake yamekomboka, dakika za mwisho wamekomboa wageni.
Nashukuru Mungu kwanza mchezo umekwisha salama. Kwa kweli kama unavyojua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo tumefanya makosa, wenzetu wametuhukumu kwa sababu tulikuwa tunaongoza, kwa hivyo tulikosa utulivu nyuma kama ulivyoona tumeruhusu goli mbili za kizembe sana. Kwa hiyo tuseme ndio matokeo. Kwa hiyo tunaipokea pointi moja, kwa sisi tena sio mbaya.
Labda pengine nini ambacho umekiona tukifanyia kazi hapo baadaye, maana tumeona mwanzo mlianza kwa kasi kubwa, lakini muda ulivyokuwa ukienda mkaonekana kama kupotea na mkawaruhusu wakarudisha magoli hayo.
Hatujapotea kwa sababu tuseme tumeruhusu magoli ya kizembe kwa sababu tunapiga zote cross ball na tumeona wanapokea ma striker wao, tumewachia free. Kwa hivyo wameweza kutufunga goli la kwanza free header, la pili kama unavyoona wall pass, tumekaa chini sana tumefungwa goli. Kwa hiyo tuseme ni mistake ambayo tunataka kutengeneza.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni kocha Abdalla Bares akizungumza hayo, lakini pia sasa nazungumza na manahodha wa timu zote mbili, nikianza na upande wa Kagera Sugar, Juma Nyoso. Pengine nyinyi kama wachezaji mmerejea mchezoni dakika za mwisho mwisho, pengine hii unazungumziaje?
Kikubwa kwanza naweza kumshukuru Mungu kuweza kutangulia goli mbili na kuweza kutoka nyuma mpaka kupata draw. Kikubwa namshukuru Mungu, tuliona wenzetu walivyokuwa wanacheza huko watumia mpira mirefu, sisi tukalazimisha tucheze. Ndio maana tupata magoli yote kwa njia ya kucheza, kupigwa cross mtu anamalizia.
Na mlionekana kama mkukata tamaa, mkaja kipindi cha pili kwa nguvu kubwa. Nini mlizungumza na mwalimu katika vyumba vya kuvalia?
Mimi nadhani mpira dakika 90, mpira hata ukifunga goli 4 kipindi cha kwanza unaweza kupata 5 kipindi cha pili.
Na mechi inakuja dhidi ya Wagonga Nyundo Mbeya City, pengine unawaambia nini mashabiki wa soka, lakini pia nyinyi wenyewe kama wachezaji mnajipanga vipi?
Mimi nadhani sisi tunapambana kila mechi yetu inayokuja mbele yetu. Kikubwa ni kupambana tu kuweza kupata pointi 3.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, ni Juma Nyoso, nahodha wa timu ya Kagera Sugar. Pengine ni naye hapa Laurent Mpaile, mmeshindwa kulinda ushindi wenu, tatizo liko wapi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama, lakini tuweze kusema kwamba tumeshindwa mechi ambayo ilikuwa iko ndani ya uwezo wetu. Tumeweza kuongoza goli 2, lakini kipindi cha mwisho nafikiri tulipoteza umakini, timu nzima tulipoteza umakini, tukawa tunapoteza mipira na wenzetu wakaweza kurudisha goli, lakini all in all ni mchezo, lazima tukubali kwamba huu ni mchezo, lakini tumepoteza mechi ambayo iko ndani ya uwezo wetu.
Shukrani sana.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.